Shirika la umeme lilijua kuwa bwawa la Mwalimu Nyerere linajaa na lazima maji yafunguliwe. Maji yalifunguliwa bila kutoa tahadhari kwa wananchi wa downstream. Serikali itueleze ilichukua hatua gani baada ya kufahamu kuwa lazima wafungue bwawa. Serikali kupitia mamlaka ya hali ya hewa ilijua kuwa mvua ni nyingi mwaka huu na bwawa lilijaa kabla ya muda uliotarajiwa. Serikali haikuchukua hatua za kuwalinda wananchi wa Rufiji. Taarifa ya CAG ya mwaka 2021 ilionyesha mapungufu makubwa ya usanifu wa mradi na kupendekeza hatua za kuchukua. Serikali mpaka sasa haijatueleza utekelezaji wa hoja za CAG. Watu wa Rufiji pamoja na Kibiti na wilaya zingine zinazungumza mradi wa bwawa la Nyerere wana fedha zao za CSR karibu shilingi bilioni 290. Fedha hizo zingeweza kutumika kufanya mambo mengine kwa miradi ya kilimo cha umwagiliaji kwa wananchi. Serikali ieleze wananchi fedha hizo ziko wapi. Suala la mafuriko Rufiji na Kibiti ni zaidi ya misaada ya kibinadamu, ni suala la uwajibikaji serikalini, na serikali inahitaji kuchukua dhima ya ufanyaji kazi ili kuhakikisha swala hili linafanyiwa kazi mara moja. Hayo ni maneno ya Zitto Kabwe mara baada ya kuzungumza kuhusiana na maafa ambayo yamekuwa yakitokea kule Rufiji ya mafuriko ambayo sasa yamekuwa yakiendelea kuitesa zaidi Rufiji. Sasa kuna watu pia kwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea. Sema alafu wanajifanya eti wanatoa misaada, kumbe wananchi kuna bilioni yao huko. Mwingine anasema yalikuwepo tuka kitambo tumejifunza nini kutoka minyika hiyo, na tulikuwa tuna mpango gani? Watu wamefariki ndio tunakumbushwa ya miaka 80. Utu kwetu hamna kabisa. Sasa ungekuwa wewe ndio umefariki tungefanyaje? Hata hiyo storia ya Baraka isingekuwepo. Lakini mwingine akasema zilishaliwa hizo hapo, kwanza mcheke hawa hawana utu na sioni hawana haya kuweza kuhakikisha hayo mambo yote yanaweza kurudi. Lakini mwingine anasema serikali kwanza ilikaa kimya, alafu hata waandishi wa habari hawakuripoti. Mitandao ilipoanza kupiga kelele ndio wana viongozi na mawaziri pia wakaweza kutilia maanani. Mwingine anasema sema tu uzembe tu wa masaa mengi ambayo yameendelea kufanyika, kwani wao wameona ni sahihi wananchi waendelee kuteseka huko. Mwingine anasema kuna fedha zilizotengwa kwa Rufiji pamoja na Kibiti na wilaya zingine zinazungumza mradi wa bwawa la Nyerere, wana fedha za CSR karibu shilingi bilioni 290. Fedha hizo zingeweza kutumika kufanya mambo ya miradi ya kilimo pamoja na umwagiliaji. Mwingine anasema kiukweli nimesikitishwa sana, kama kuna uzembe au kukaidi maelekezo ya CAG ni vyema wawajibishwe wote waliohusika na uzembe huo, kuanzia TANESCO waliofungulia maji bila kuchukua tahadhari. Rufiji isiwe mtaji kisiasa wabunge kumwaga pesa mikononi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo baadhi ya watu walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kimekuwa kikiendelea, na wamezungumza zaidi masuala haya ambayo yamekuwa ni makubwa kwa upande wa hivi sasa, ikiwemo mafuriko haya ya Rufiji ambayo kiufupi watu wameonekana kwamba bado wanaipigia chapuo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.